Bwana asifiwe sana. Huyu ni Freshia. Leo ni githeri napika. Niliambiwa, mzee alisema leo nimemiss kukula githeri, na mzee akasema leo hataki githeri, asipikiwe githeri na sufuria. Tena akasema asipikiwe githeri na nini? Na gas ama jiko, apikiwe na nyungu, ndio hiyo nyungu, na apikiwe na kuni. Hiyo ni moshi na ninyonga. Apikiwe na nyungu na tena apikiwe na kuni. Kwa hivyo niko hapo ngĩakĩrĩria gĩtheri. Gĩkĩ no nginya ũikarie, tondũ waga gũikaria gĩtheri nĩ gĩgũthata na kĩage kũhĩa. Ũguo rĩ, akorwo wĩ hau na wĩna kabiriri karĩa kale kapilipili karefu hivi tunakaitaga kamanki, kuja nako, inakuanga sweet sana ukipika na ako kapilipili na ile kitunguu ya majani. Iko na moshi, ndio maana unaona nikifunga macho. Kazi yangu leo nimeambiwa, kazi yako ni kukaa hapo mpaka hiyo githeri iive. Karibuni tupike githeri, na mwenye hataki kukula hivyo akuje na viazi. Ni tamu pia ikiwekwa viazi. So hii ni githeri na iko karibu sana kuiva. Hiyo ni githeri na iko karibu sana kuiva, na mimi ni mkarimu sana, so ukikuja hutakosa sahani yako kweli. So kuja unisaidie kupuliza moto. Ndio hiyo, unaweka kuni hivyo ndio moto isipoe. Kwa hivyo Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Tukimwambiaga mambo iko sawa. Ndani yake Yesu niko sawa. Ndani yake Yesu niko sawa. Ndani yake Yesu mwana wa Mungu, mambo yangu yote yako salama. Ndani yake Yesu niko sawa. Ndani yake Yesu niko sawa. Ndani yake Yesu mwana wa Mungu, mambo yangu yote yako salama. Ni moshi inafanya nifunge macho. Umewahi kula githeri ya nyungu? Kamepikwa na kuni. Ah, very sweet. Ujeni tuweke kuni. Kuni zikiisha unarudisha hivyo. Yes, ikizima unapuliza na kitu inaitwa mutoriro. Rathimoi.